Hofu imetanda kufuatia kusambaa kwa taarifa kuwa kuna biashara ya viungo vya maiti inayofanyika kwenye maeneo ya makaburi. Uwazi inaripoti zaidi. Makaburi yanayotajwa kwenye biashara hiyo ni Kinondoni na Sinza jijini Dar es Salaam. Taarifa hizo zinadai kuwa biashara hiyo inadaiwa kufanywa na baadhi ya wafanyabiashara kwa kushirikiana na vijana wanaotoa huduma za kuchimba makaburi katika maeneo tajwa. Kwa mujibu wa vyanzo vya kuaminika vinavyozungumza na Uwazi, taarifa hizo zinadai kuwa viungo hivyo vinauzwa kwa bei che kabisa. Kutokana na hali ya kimaisha kuwa ngumu, kuna vijana wale wanaotoa huduma ya kuchimba makaburi, yani grave diggers, au kufanyia usafi. Inasemekana pia wanauza viungo vya maiti. Nasikia hivi, ishu hiyo ipo hasa hasa kwenye makaburi ya Kinondoni na Sinza makaburini, alidai mmoja wa watoa taarifa wetu. Fresha Mariki, mkazi wa Sinza Palestina jijini Dar es Salaam, anasema kwamba mimi nadhani ni kwa ajili ya kuvitumia viungo hivyo kwenye biashara, maana sasa hivi hali ni mbaya na kila mtu anafanya juu chini kuhakikisha anapata chochote kwenye biashara. Kwa vyovyote, jambo hili lina uhusiano mkubwa na mambo ya kishirikina, alisema mtoa habari mwingine ambaye ni Vincent Kabese, ni mkazi wa Kinondoni Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Baada ya kuelezwa juu ya jambo hilo la kutisha, Uwazi halikupumzika. Baada yake liliamua kuzifungia kazi na kwenda kwenye makaburi yanayotajwa ili kufanya uchunguzi. Katika makaburi ya Kinondoni, waandishi wetu walikutana na vijana wengi ambao wanajishughulisha na masuala ya kusaidia mazishi makaburini hapo. Vijana hao waliwakaribisha waandishi wetu kwa bashasha kwa ajili ya kupatiwa huduma ya kuchimba makaburi, kujengelea na kusafisha makaburi na kutengeneza pia majeneza. Wakiwa katika eneo hilo, waandishi wetu walijifanya wanataka huduma, hivyo walimuita mmoja wa vijana hao pembeni na kuzungumza pamoja naye. Waandishi wetu walimweleza jamaa huyo kuwa wanahitaji kiungo cha binadamu kwa bei yoyote ile, kwa sababu walikuwa wamepewa deal. Awali kijana huyo alionekana kushtuka, lakini baada ya kumuondoa wasiwasi aliwaambia kwamba anaweza kuwapatia kiungo chochote cha maiti kwa sharti la kufanya jambo hilo kwa siri kubwa, na endapo watatoa kiasi cha shilingi 200,000. Wakati wa majadiliano hayo, Uwazi lilikuwa likirekodi mazungumzo kati yake na kijana huyo ambaye alikuwa akijinasib kwa vitu vingi, huku akiongeza kwamba watu wengi tena wazito hufika makaburini hapo kwa sababu mbalimbali, ikiwemo ishu hiyo ya kuhitaji viungo vya maiti, kutupa vitu vyao vya kiganga makaburini au kuvunja nazi maeneo hayo. Bila kusema kama huwa wanawauzia viungo hivyo, jamaa huyo alijikuta akitoboa siri kuwa viungo vinavyouzika zaidi na watu hao ambao wengi ni wafanyabiashara wakubwa na wanasiasa ni vidore vyote, viungo vya sehemu za siri, fuvu la kichwa na vingine vingi kama vile kipande cha sanda. Baada ya uchunguzi wa kina kwenye makaburi hayo ya Kinondoni, waandishi wetu waliweka kambi kwenye makaburi ya Sinza makaburini, ambako nako walifanikiwa kuzungumza na vijana waliowakuta makaburini hapo, ambapo pia hali ilikuwa vile vile. Kwa upande wa makaburi hayo, waandishi wetu walizungumza na vijana wawili ambao walisema kuwa wanaweza kufanya biashara hiyo kwa kiasi cha shilingi hata 100,000 na kwamba wana mfuko ambao una viungo vingi waliouchimbia chini. Zaidi walieleza kwamba wao hufanya hivyo kwa waganga na watu wanaopenda masuala ya kishirikina. Uchunguzi ulipokamilika, Uwazi ilimtafuta mkurugenzi wa upelelezi na makosa ya jinai DCI Robert Boaz, lakini simu yake iliita bila kupokelewa. Likamgeukia kamanda mkoa wa kipolisi wa Kinondoni ACP Jumanne Muliro na kumweleza kinagaubaga juu ya uchunguzi huo. Katika mazungumzo yake na Uwazi, Kamanda Muliro alisema kuwa hana taarifa hizo na kwamba kwa kuwa alizipata kutoka kwa mwandishi wetu basi atazifanyia kazi. Kiukweli sijazisikia kabisa kuhusiana na swala hilo. Kwa kuwa mmeniambia nitazifanyia kazi, alisema Kamanda Muliro. Lakini kwa upande wake mustahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo Boniface Jacob alipoulizwa alisema, sina taarifa kuhusiana na suala hilo, kikubwa mimi nitazifanyia kazi taarifa hizo ambazo mnanipatia. Gazeti hili linalaani vikali vitendo hivi kwa sababu ni kinyume na maadili, haki za binadamu na sheria za nchi. Pia linaviomba vyombo vya dola Kufuatilia na kuwatia nguvuni wote wanaoshiriki vitendo hivi, hasa pale inapobainika kwamba taarifa hizo zina ukweli ndani yake. Aliyekuletea simulizi hii ni mimi Given Mashishanga. Ili kuendelea kufurahia vipindi vingi vinavyoluka kupitia Global TV, download app ya Global Publisher. Vile vile unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza ukafollow kupitia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publisher, Twitter ni Global Habari. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.